Majina naitwa Bilal Sadat, ni afisa mahusiano wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Zoezi ambalo tunaendelea nalo ni zoezi la kusafisha visima pamoja na kufanya pump test. Ni agizo ambalo lilitolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na kutiliwa mkazo na waziri wetu wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso kuhakikisha visima 197 vya dharura vinasafishwa pamoja na kufanyiwa pump test na watu wa maabara ya ubora kuvifanyia vipimo, kisha moja kwa moja baada ya hapa kuunganishwa katika gridi ya Mamlaka ya Usafi na Mazingira kwa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Dawasa. Kwa siku ya leo tulikuwa tunafanya pump test pamoja na kusafisha visima zaidi ya 10. Zoezi hilo limefanikiwa na hichi ni kisima cha mwisho. Tulianza Tabata Kisiwani, tukaenda Tabata Segerea, tukaenda Mwembe Yanga, tukapita na maeneo mengine ya Temeke. Kwa sasa tumefika katika eneo la Mnazi Mmoja, viwanja vya Mashujaa, hapa stendi ya Tandika. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu, walau litachukua kama siku kama 10 kukamilisha visima hivi. Tunawatoa wasiwasi wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Zoezi hili pia ni endelevu. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ambayo ndio wenye mamlaka ya kusimamia maji juu ya ardhi na chini ya ardhi itahakikisha kushirikiana na DDCA, wakala wa uchimbaji wa visima pamoja na Dawasa, tunafanya hii kazi kwa muda mfupi ili iweze kuleta matokeo ya haraka.
Lilian Masilago ni meneja wa Off Grid Water Supply kutoka Dawasa. Tupo hapa kwa agizo la Waziri Mkuu kwa ajili ya kufufua visima ambavyo vilikuwa vikifanya kazi kwa ajili ya kuongeza maji katika mtandao wa Dawasa. Kwa leo, kwa sasa tuko katika kisima hiki cha Mnazi Mmoja, tunaendelea na usafishaji wa kisima. Baada ya kazi kukamilika, tutaingiza katika mtandao wa maji ambao tayari upo katika Dawasa ili kuongeza huduma ya maji katika maeneo haya ili kukabiliana na hali hii ya ukame.